Sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Mwenyewe. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Yawe.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Ala.
Mpenzi wangu msikilizaji, Mungu na akubariki sana wewe ambao unafuatilia matendo makuu ya Jehova kupitia damu ya msalaba ya mwanakondoo Yesu Kristo. Haya matendo makuu yanatokea katika madhabahu ya Gathering of Eagles pale The House of Billionaires kwa nabii muuaji ambaye Mungu amempaka mafuta kuua mateso, maumivu na magonjwa yote kwa watu wote ambao wanateseka. Nakumbuka tu katika madhabahu yetu tunakuruhusu kuingia na tatizo lako, lakini wala hatukuruhusu kuondoka nalo. Nakumbuka tu ya kwamba kila aina ya ugonjwa, bila kujali ni ugonjwa aina gani, nani ameiweka, umepata kwa mazingira gani, sisi tunadili nalo, tutalichukua tulipeleke msalabani na tutatoka na majibu msalabani tukuletee, na tutachukua ugonjwa tutampelekea aliyetengeneza au aliyetuma katika ulimwengu wa kiroho. Hapa pembeni mwangu ninaye mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen baba.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Zubeda Ramadhani.
Zubeda Ramadhani. Wewe ni mtu wa wapi?
Mtu wa Tanga.
Wewe ni mtu wa Tanga.
Ndiyo.
Mungu na akubariki sana. Bila shaka naona ndani ya uso wako umejawa na furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi.
Amen. Kabisa. Yaani sana sana sana.
Yaani sana sana sana.
Sana.
Nini ambacho kimesababisha ufurahi na ulikuja kwenye madhabahu yetu ulikuwa na matatizo gani?
Nilikuja hapa nilikuwa na ugonjwa wa HIV. Ni HIV, yani ukimwi.
Ulikuwa na ugonjwa wa HIV. Ugonjwa wa ukimwi.
Ukimwi.
Ehe.
Siku ya kwanza nilivyokuja nikaja kukuona, ukaniambia mwanangu, mbona nakuona uko na ugonjwa wa ukimwi? Nikakwambia baba, ni kweli. Na ehe, hapana, ndio sikufahamu.
Nilivyokuona tu wewe ulikuwa unanifahamu? Ulikuwa unifahamu? Wala mimi nilikuwa sikufahamu.
Ndio mara yangu ya kwanza kabisa.
Baada ya kuonana na wewe nikakwambiaje?
Mwanangu, mbona nakuona una ugonjwa wa ukimwi HIV?
Ehe.
Nikakwambia ni kweli baba.
Ehe.
Ukaniambia sawa. Baada ya hapo kuna vitu uliniagiza nilete, nikaleta.
Ehe.
Nilivyoleta kaa naendelea kuja kanisani kwenye maombi.
Kwenye maombi. Ehe.
Ehe. Baada ya hapo juzi ukatulisha keki, keki ya miujiza Ukatamka kwamba kila mwenye magonjwa ya aina yoyote kesho aende akapime.
Keki ya muujiza. Ehe. Ehe.
Kweli tulivyotoka hapa kanisani, mimi baada ya siku kesho yake ambayo ilikuwa ni Jumatatu juzi, nikaenda hospitali kupima. Nilivyoenda kupima nikaa nimekaa nasubiria majibu. Baada ya kupima daktari akaniambia nenda kakae pale pembeni. Nikaa nasubiria majibu, nikasema ee Mungu wangu, Baba Joshua Makondeko, wewe ndo nakutegemea. Uliniambia kwamba unafuta magonjwa yote.
Ehe.
Nipo hapa nasubiria majibu, naomba unisimamie. Baada hapo daktari akaniita, akaniambia upo tayari kupokea majibu yako? Nikamwambia ndio, nipo tayari. Akaniambia umeolewa? Nikamwambia sijaolewa. Una boyfriend? Nikamwambia sina. Akaniambia sawa, majibu yako yanaonekana uko vizuri, uko negative.
Ehe.
Nikamuuliza daktari, unasemaje? Akaniambia mbona unashtuka? Nikamwambia hebu rudia tena. Akaniambia uko negative. Sikuamini kwanza ile kauli ya daktari. Yaani nilifurahi, nilifurahi, nilifurahi.
Kwa nini ulimuuliza dokta mara mbili unasemaje?
Kwa sababu mara ya kwanza nimeenda kupima imeonekana na HIV na nilikuwa natumia dozi.
Ehe. Ulikuwa unatumia dozi.
Natumia dozi dawa, yani nilikuwa natumia kwa kama miezi 7.
Ehe. Na umetumia kwa muda gani? Kama miezi 7. Ulipoenda kupima ulienda na nani?
Mara ya kwanza nilienda na boyfriend wangu.
Boyfriend wako yeye alikutwa na ana.
Yeye alikutwa hana, ila mimi ndo nikaonekana nao.
Ehe. Baada ya pale akakuacha.
Akanikimbia kabisa. Toka siku hiyo mimi na yeye hakuna mawasiliano mpaka leo hii kabisa.
Hakuna mawasiliano tena. Akakuacha mpaka leo. Sasa ulipokuja nilivyokuona tu nikakwambia kwamba wewe una ukimwi.
Ndio.
Nikakutabiria wewe una ukimwi.
Ndio.
Na wewe ukanijibu ukaniambieje?
Nikakwambia ni kweli baba nao.
Na mimi nikakwambieje?
Ukaniambia umeniambia?
Ehe.
Nikakwambia a, hujaniambia.
Ehe. Ehe.
Ukaniambia sawa.
Ehe.
Ndio ukaniagizia vifaa vya kinabii.
Vya kinabii, vifaa vya kinabii zinaitwa mantles.
Ehe. Ehe. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ehe.
Basi baada ya hapo nikaanza
Ulipokuja nilitamka neno gani wakati ambapo ehe.
ulisema kuanzia leo nafuta matatizo yote, magonjwa yote ulikuwa nayo.
Ehe. Na nikatamka nafuta na ugonjwa wa ukimwi.
Ehe, ukasema nafuta na ugonjwa wa ukimwi.
Nasafisha na damu yako.
Ndio, ukasema hivyo, ndio.
Si ndio? Na nakumbuka vizuri nikasema kwamba nasafisha damu yako na nabadilisha damu yako badala ya damu ya Yesu.
Ndio, ndio.
Si ndio? Kwa hiyo sasa umeenda kupima na umepewa Na risiti inaonyesha kwamba hauna.
Risiti kadi ile ya, sina.
Sasa hebu nisikilize. Zubeda, ulipokuwa unaumwa ugonjwa wa ukimwi ulikuwa unajisikia, kwa sababu na ulipokuja hata nilikutabiria, nadhani nilikutabiria mbele za watu pale ibadani, nikakwambia kwamba nakuona una roho ya kujiua.
Na roho ya kujiua
Ulikuwa unajaribu kujiua Unaweza kukumbuka hiyo nilikutabiria wapi?
sana. Ulinitabiria pale kwenye ibada
Mbele za watu. Na hii ya kusema nafuta ukimwi nilifuta wapi?
Ilikuwa ni ofisini.
Hapa ofisini.
Hapa ofisini.
Si ndio eh?
Ndio.
Nikasema naifuta.
Ukasema nafuta.
Sasa ni kweli ulikuwa unajaribu kujiua?
Sana.
Ulikuwa wakati nakutabiria pale uliwahi kuniambia?
Hapana.
Ulikuwahi kuniambia?
Ndio.
Kwa hiyo sasa ndani ya moyo wako ulikuwa na uchungu na mateso kwa sababu gani?
Kwa sababu najiona nimeshapoteza kila kitu katika maisha yangu.
Baada sasa ya kuponywa unajisikiaje?
Yaani hapa niko na amani kabisa. Na furaha kabisa, ni sina stress za aina yoyote ile.
Je, habari yako ya kuumwa ugonjwa wa ukimwi, kuna mtu yoyote alikuwa anaujua?
Hapana.
Ulikuwa unaujua mwenyewe?
Mimi mwenyewe.
Sasa ulivyokuja, nilivyokuambia wewe una ugonjwa wa ukimwi, labda ulichukuliaje? Labda kwamba labda nimefahamuje hivi na hivi?
Mi sikufikiria sana kwa sababu najua wewe ni nabii, ni Mungu wa miujiza. Kwa hiyo haikunitia mashaka.
Haikutia mashaka. Nani alikuleta katika madhabahu yako?
Alinileta dada mmoja anaitwa Gusha.
Dada Gusha. Yeye hata yeye hakujua tatizo lako.
Hajui chochote.
Yeye alikuleta kwa ajili ya nini?
Yeye aliniambia tu twende. Yaani alikuwa ananiambia tu twende kwa nabii, twende twende. Siku hiyo akaniambia twende bwana, akaniambia bwana twende. Ndo tukaanza Hakujua.
Lakini hakujua una shida gani? Kweli?
Kabisa.
Okay, umekuwepo kwenye madhabahu kwa muda gani sasa toka ulivyokuja?
Na wiki ya tatu sasa hivi.
Hii wiki ya tatu umeshapokea muujiza wako.
Kabisa yani.
Na umeona Mungu anaponya magonjwa mangapi?
Mengi sana. Mwenye kisukari hapa anapona.
Hebu unaweza ukakumbuka. Mwenye nini?
Mwenye kisukari anapona hapa, mwenye ukimwi anapona, ni uvimbe anapona, mwenye tezi dume hapa anapona, ambaye hapati mtoto hapa anapona. Yaani kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
Au umewashuhudia kwa macho yako?
Hapo hapa nimewashuhudia.
Umewashuhudia kwa macho yako.
Kabisa.
Na umesikia kwa masikio yako wanashuhudia.
Kabisa.
Na umewaona kwa macho yako.
Kabisa.
Kuna watu wenye shida kama ya kwako ya ukimwi, na saa zingine wamekata tamaa, wanataka kujiua. Na wengine wamekwisha kujua kwamba ndio mwisho wao kwa sababu madaktari walisema kwamba hawawezi wakapona tena. Wengine wana matatizo kwenye biashara, kwenye ndoa. Ungependa kuambia nini?
Mimi napenda tu kuambia kwamba wasikate tamaa. Na hiki kitu hakiwezi kikamsababisha mtu ajiue. Yupo nabii muuaji, chinja chinja, waje watapona.
Watapona. Kwa hiyo unamhakikishia kila mtu kwamba akifika kwenye madhabahu yetu atapona.
Anapona bila wasiwasi.
Una furaha kiasi gani ndani ya moyo wako?
Yaani baba, laiti ningekuwa tajiri mimi sijui ningekupa nini.
Kweli?
Kabisa yani. Yaani nina furaha kupita maelezo.
Una furaha kupita maelezo. Labda ulipofika mwisho ulipokelewaje?
Sana, sana. Nilipokelewa vizuri tu, nashukuru. Wahudumu hapa wana moyo mzuri, baba una moyo mzuri, unatupenda watoto wako, unatujali, kwa hiyo nashukuru.
Moyo mzuri unamaanisha nini?
Yaani una upendo.
Na upendo unamaanisha nini?
Yaani inamaanisha yani ni mtu ambaye unaojali, unaojua kumnyenyekea mtu yani.
Kwani wengine hawajui kuwanyenyekea watu?
Kuna utofauti. Una sehemu unaenda hata kwenda kuonana na mtu kwanza huyo mtu anakuangalia kwanza. Na wewe mwenyewe unajifikiria pale nitaanzaje? Lakini mimi wewe asili baba nishakuzoea, najua wewe ni mtu mwenye upendo. Hata nikiwa na shida yoyote naweza nikaja nikwambia bwana baba mimi niko hivi na hivi na hivi na hivi, na ukanisaidia. Mimi Zubeda nilikuwa na ugonjwa wa ukimwi, lakini baada ya nabii muuaji kuniambia nimeufuta na kunilisha keki ya miujiza, nimeenda kupima, nimekutwa niko negative. Ninamshukuru Mungu wa nabii muuaji kwa kuniponya ugonjwa wa ukimwi. Nitamtumikia huyu Mungu na nabii muuaji ni babangu daima. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amina. Mpenzi wangu msikilizaji, huyu hapo ni mwanangu Zubeda ambaye alikuwa akiugua ugonjwa wa ukimwi kama hivyo ulivyosikia, na mara ya kwanza akiwa amekuja kuniona ofisini nikamwambia damu yako ni chafu, una ugonjwa wa HIV, na akaniambia ndio, na alikuwa analia. Unakumbuka ulikuwa analia sana?
Ni kweli baba.
Alikuwa analia kweli, na nikamwambia usilie, hapo umefika, naenda kufuta ugonjwa wako. Nikamwagiza prophetic mantles na akazileta. Baada ya kuzileta nikaziombea na nikamfanyia operation na nikamwambia kwamba nimefuta ugonjwa wa ukimwi. Na sasa baada ya siku chache nikamwendeleza kwenye maombi, nikaleta keki ya muujiza wakati na operation na keki ya muujiza. Baada ya kula nikawaambia kwamba kila mtu mwenye tatizo aende akapime. Huyu hapa ni mtu wa 4 Kupata muujiza wake baada ya kula keki ya muujiza. Ni Mungu wa matendo makuu ya madhabahu yetu. Tunakaribisha uweze kujumuika pamoja nasi, tuje tuabudu pamoja, tuweze kufurahi pamoja, kwa sababu kila ambacho Mungu anaweza akafanya hakuna mwenye uwezo wa kufanya. Mwanangu Zubeda alikuwa anaumwa, lakini leo amemponya ukimwi. Nani, na tunakwambia kwamba tunakuruhusu kuingia tatizo lako, lakini hatukuruhusu kuondoka nalo. Leo ni zamu yako, make sure umefika na Mungu wangu akutende kwa mema. Nabii Muuaji hapa, I love you, bye bye, thank you.